Areas which the county governments.
Traders from Soko Mjinga Market in Lari constituency, Kiambu County, have every reason to smile after the national government set aside 150 million shillings for the construction of a new and modern market. Speaking during the launching of the construction of the market, Lari Member of Parliament Mburu Kahangara said the market is to shelter 1,500 traders. Kiambu Senator Karungo wa Thang'wa has accused the county government of delaying to deliver such projects.
Tayarisha tukiongea na wakaazi wa hapa, na kweli kabisa wanafurahia hii soko. Sasa ndio maana tunasema sababu hawa watu waliamka asubuhi na kutuchagua, lazima tuwajengee soko.
Soko yenyewe ukiwa ndani iko na mahali ya kuweka vyakula wakimaliza uchuuzi jioni. Tuko na coolers, cold rooms, mahali ambapo wataweza kuweka vitu vyao, na wako na halls ndani, wako na toilets, wako mahali ya mama wale wako na watoto, lactation area wataweza kuangalia. Kwa hivyo ni soko ya kisasa ambayo itaweza kuwahudumia wananchi ambao wameteseka kwa muda mrefu.
Gari zingine huwa zinakuja zinajipaki kando ya barabara na inabidi sisi tukimbie tuende upande ule mwingine. Kwa hivyo hiyo inakuwa hatari katika soko hii yetu.
Wakati wa jua tunakadiria hasara kwa sababu jua ikiwaka hakuna pahali ya kuweka mali isichomeke na jua. Na wakati wa mvua matope ni mingi, alafu hakuna pahali ya kuweka vitu, inaibiwa. Kwa hivyo tungeomba tutengeneze store na pahali ya kuweka hiyo vitu.
Lake Basin Development Authority, in partnership with KALRO, has begun